Nimekuwa chief kwa sasa, huu ni mwaka wangu wa tatu nikiwa chief. Na nilipotafuta hii kazi ya chief nilikuwa mdogo sana, nilikuwa na 26 years. Hata ilikuwa inaleta shida sana ndio nipewe na nafasi ya kukuwa assistant chief. But all in all Mungu alinisaidia na nikapata kuteuliwa kama assistant chief. Familia yangu, mama yangu alikuwa ananisupport na pia baba yangu alikuwa ameniambia ni apply na nisiogope juu nitapewa. So walikuwa wanani encourage sana, so nilikuwa na support yao niende tu nitafute ama ni apply. Yes. Kazi yangu in the first kabisa kabisa first year nikiwa nafanya hiyo mwaka ya kwanza haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kabisa juu hata pale kwa community haikuwa tu rahisi wanaume wakubali msichana mdogo, alafu tena mwanamke hajaolewa anakuja kutuongoza kwa location hiyo ni ngumu sana. So wale wengi hata nilikuwa nikifanya mkutano walikuwa wanakuja hata wanafuruga hiyo mkutano, wanafanya vile wanataka, ama mwingine anaamka anasema ni yeye anaongoza mkutano. Mimi siwezi ongoza mkutano kwa sababu mimi ni msichana mdogo tena mwanamke na bado sijaolewa. So ilikuwa changamoto sana kwangu. Sasa siku moja ilifanyika tukafanya mkutano ya maji. Kulikuwa na shida ya maji huko kwa kijiji. So niliita mkutano, wazee walikuja, wa youth walikuja, wamama walikuwa wamejaa. So nikiwa naendelea na mkutano, mzee mmoja akaamka akasema hakuna kitu unatuambia, we simama, wenda uketi, wacha wazee waongee. Sasa nikamwambia hakuna vile mtaongea juu mimi ndo napaswa kuongoza mkutano na mimi ndo napaswa kuambia huyu mzee ndo ataongea ama huyu mama ndo ataongea, mimi ndo napaswa kuwapea hiyo nafasi waongee. Waongee. Huyo mzee hata ilifika mahali mpaka anachukua fimbo, ananirushia rushia hapa kwa kifua mpaka ananipoint. Nilipigia OCS simu, nikaita polisi na aliendewa, na mpaka sasa wa sasa mpaka saa hii tukiongea bado ako kwa cell mpaka saa hii. Okay, mimi masomo nilimaliza form 4, nikaenda college inaitwa Cooperative University iko Nairobi Karen, nilimaliza na nilikuwa nafanya degree kwa ya social work and community development. So mimi nafurahia sana kwa sababu wazazi wangu walichagua kunipeleka shule na hata sasa naendelea kufanya degree. Of course najua nikimaliza natarajia kupata promotion ama ya chief full ama hata ACC. Hapo ndo mahali na aim sahi. Na pia nachangia sana kwa community yangu, wasichana wote wanapelekwa shule, hata si wasichana pekee, hata wavulana wanapelekwa shule kwa sababu bila masomo hakuna mahali tunaelekea. So mimi kijiji yangu hakuna mtoto aendi shule, sana sana wasichana. So saa hii wameanza kupeleka watoto wasichana shule. So hakuna saa hii mtoto mwenye anaweza sema ati saa hii ametosha kwenda shule na anabaki nyumbani. Labda wale wa interior interior huko wenye mahali siwezi fikia. Issue ya ukeketaji nayo bado inaendelea tu kidogo, lakini watu hawafanyi kama venye kitambo walikuwa wanafanya. Wacha niseme saa hii ni percentage at least imepungua pungua kidogo, si kama vile ilikuwa. Na hata sasa wakifanya hawawezi fanya hapo mahali wanajua watu wanaweza ona ama chief anaweza ona. Wanaenda na huko mbali, wanaingia mbali mbali kabisa huko wanafanya, wakimaliza na ndio wanarudi. Na nikipata kama wamefanya wanarudi, at least siwezi achilia hivyo, nachukua hatua. Chenye imenifanya nipende hii kazi yenye nafanya ni hata sasa wanaume wameniheshimu. Na wamama wote katika sublocation yangu wameheshimika. Sasa hizi sublocation yangu ni ngumu sana ukipata mama anapigwa na mzee kwa sababu wanaogopa, wanasema kama mwanamke ndio chief hapa tutaumia. So sasa hii ni ngumu sana kupata mwanaume kwa sublocation yangu anapiga mama. Ni ngumu sana. Mbeleni kama bado hawakupata mwanamke chief, kitambo walikuwa wanapiga hata wanakata mkono, wanapasua masikio. Wanapiga vibaya, walikuwa na dhuluma mbaya kwa mama kwa hiyo kijiji. Lakini sasa at least tangu hiyo 3 years nimefanya imepungua kabisa, ni rare sasa hata kusikia. Labda hata ukisikia amechapa, labda amechapa kidogo, lakini haezi weka alama ndo nisione. Nimepata mara mingi cases kama hizo, hata kuna incidents inafanyika hata kabla ni Manyatta, unasikia wananipigia simu hata usiku ya chief, iko mambo kama hiyo imetokea, ama ni mtoto amepotea, ama ni mama amepiga mzee. Sasa huko kwa kijiji niko na askari wangu, niko na askari watano. So badala ya mimi kwenda na mimi sina bunduki, hawa askari wangu wako na bunduki na watuma waende washughulike. So za usiku wanga siendeende sana sana kwa sababu ya security pia yangu. Hakuna kitu mwanaume anaweza fanya na mwanamke hawezi, ama kitu yenye mwanaume anaweza fanya Mwanamke anaweza fanya hata vizuri. Juu hata saa hii ukiangalia kwa location ama kwa mahali tumetoka ama kwa vijiji yetu, tuko na wanawake pia viongozi, na hao wanawake viongozi hakuna wakati wameshindwa kufanya kazi yao. So ile kitu naambia wakuwe tu strong na mwanamke ajiamini, hata yeye anaweza. Bado sijaoleka. Ya wale wengi wanaogopa, hata unaona anasema hata tukienda kwa chat zile ya WhatsApp unasikia ananiambia, mama, nikianza kuchat na mtu unaanza ananiambia sasa mi serikali itanifanya, ninaogopa serikali. Ama ananiambia sasa akitaka kunikatia ananiambia sasa mambo. Sasa unajua ni ngumu sana kuapproach serikali, ana text hivyo. Na mimi nawekea ile ya kucheka. Nawekea ile emoji ya kucheka kidogo. Ija affect kwa sababu unajua kama mtu anakupenda na labda anataka mkuwe na yeye, hawezi kuogopa ati we juu we unafanya kazi ama we ni chief, anaogopa kukatia ama anaogopa kukuambia vitu yenye anataka kufanya juu hakuna.
Mnawekwa mbele Wewe mzee haki yake,
Hata ukiniambia unanipenda siwezi kukuchapa, si utasikia tu venye nakwambia ama utasikia majibu yenye nitakupea. Nikienda nyumbani nakuwa mama, nakuwa tu mtu normal.
Pia hawezi msichana kumwambia aje
Kabisa. Hiyo ni kweli kabisa, wana change kwa sababu hata kitambo tulikuwa tukifanya mkutano wamama wanakaa na huko, sasa wazee ndio wako hapo, wao ndio wanaongea, wao ndio ku make decisions, hakuna kitu mama angesema. Lakini saa hii mimi naambia kwanza kabisa mwenye ataongea kwanza ni mama, alafu sasa ndio wazee wafuate.
Naona kuna watu
So saa hii hata wanaweza simama hata kwa mkutano na wanaongea.
Imeenda juu.